Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Je, unataka kuonyesha taarifa zako kwa njia ya kuvutia na rahisi kueleweka ndani ya document zako? Leo nitakuonyesha mwongozo kamili wa kutumia SmartArt katika Microsoft Word. Mwisho wa video hii utajua kila aina ya SmartArt na wakati gani utumie ipasavyo. Kwanza, fungua document yako ili uingize SmartArt yako. Nenda kwenye sehemu ya Insert, click Insert. Then click kwenye sehemu ya SmartArt, click up. Zitafunguka SmartArt nyingi katika magrupu tofauti tofauti. Wewe utachagua grupu unalolihitaji. Hebu tuyachambue group moja baada ya jingine kwa kutumia mifano. Tuanze na list. Hizi ni SmartArt ambazo hutumika kuonyesha taarifa ambazo hazina mpangilio wa hatua, bali ni orodha ya vitu tu. Mfano, orodha ya bidhaa, orodha ya faida na hasara na vinginevyo. Kwa hiyo tuanze kutumia hizi SmartArt za list. Kwa hiyo tunaziingizaje? Unakwenda kwenye SmartArt, una click kwenye sehemu ya list. Kwa hiyo hapo utaziona SmartArt zote ambazo zipo kwenye list. Mimi nachagua hii kwa ajili ya kuingiza SmartArt yangu ya list. Then nabonyeza OK. SmartArt yangu itaingia ndani ya document yangu tayari kwa ajili ya kueditiwa. Hapa ni heading. Kuingiza kwa ajili ya kuandika, unakwenda kwenye text pen ambapo wewe sasa ndo utaanza kuandika kile unachokihitaji. Kwenye huo wino wa blue utaandika heading ya zile au vile vitu vyako ambavyo wewe unahitaji kuvi-add. Lakini kwenye hizi bullet za chini hapo utaandika zile pointi zako ndogo ndogo. Kwa hiyo utaandika pointi moja moja. Kwa hiyo naanzia na hii, itakwenda na pointi nyingine. Nimemaliza pointi yangu hii. Labda nahitaji kuadd pointi nyingine, nafanyaje? Njia zipo mbili. Nahitaji kuadd bullet nyingine. Naweza kwenda kwenye sehemu ya add bullet kwa ajili ya kuadd bullet, au nika click enter ili ingie hiyo bullet nyingine ambayo nahitaji. Kwa ukiclick enter utaingiza bullet nyingine, na ukianza kuandika tu na bullet yako itaandikika moja kwa moja katika sehemu ya list. Natumai unajionea mwenyewe namna gani ilivyo rahisi kabisa. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuandika tu. Sasa umemaliza, kuna sehemu huzihitaji ziwepo. Kwa mfano, sehemu hizi hapa za chini unahitaji uziondoshe. Unafanyaje? Nenda kule kule kwenye text pen yako. Kwa hiyo delete kwa kutumia backspace. Unapo delete na zile nafasi zinaondoka kama ulivyojionea hapo. Tuende na SmartArt kundi la pili ambalo ni kundi la process. Hutumika kuonyesha hatua kwa hatua kutoka mwanzo hadi mwisho. Mfano, hatua za kufungua Facebook account, hatua za kupika chakula au hatua za kufanya project. Kwa hiyo ni vile vile tunakwenda kwenye SmartArt halafu tunabonyeza process. Unachagua SmartArt unayoihitaji, unaiclick halafu unabonyeza OK, na SmartArt yako itakuwa tayari imeshaingia tayari kwa ajili ya kueditiwa. Kwa hiyo utaandika kile ambacho wewe unakihitaji kukionyesha katika process zako.
Tunahamia kwenye cycle. Hizi hutumika kuonyesha kitu kinachojirudia au mzunguko wa maisha. Mfano, mzunguko wa maji au mzunguko wa kazi. Tunaingizaje? Ni vile vile unakwenda kwenye sehemu ya cycle, utakwenda kuchagua SmartArt unayoihitaji, unaiclick, then unabonyeza OK, na SmartArt yako itakuwa tayari imeshaingia katika document yako. Kwa hiyo tayari kwa ajili ya kujazwa. Tunakwenda kwenye text pen kwa ajili ya kuandika. Hii wacha nitumie maisha ya kila siku. Kwa mfano na post, then wapo watu ambao wana like, lakini pia wapo ambao wana comment. Kwa hiyo huu ni mzunguko wangu wa kila siku katika maisha ya content ambazo naziingiza katika YouTube account yangu. Sasa tunahamia kwenye hierarchy. Hizi hutumika kuonyesha mpangilio wa watu au nafasi kwenye shirika. Kwa mfano sasa tunakwenda kwenye hierarchy, tunachagua organization hierarchy. Kwa hiyo tunaingiza ndani yake. Kwa hiyo tunajaza kwa mujibu wa vyeo vya watu. Kwa mfano kuna manager, kwa hiyo tunamwandika manager mkuu, lakini pia kuna manager idara, pia kuna afisa tofauti tofauti. Kwa kuna afisa masoko, lakini pia kuna afisa mauzo, lakini pia kuna afisa fedha. Kwa hiyo wote tunawaingiza katika hierarchy hii kama unavyojionea hapo wewe mwenyewe. Tunaingia kwenye relationships SmartArt. Hizi hutumika kuonyesha jinsi vitu viwili au zaidi vinavyohusiana. Kwa hiyo unakwenda kwenye relationship SmartArt. Wewe unachagua SmartArt unayoihitaji. Mimi naichagua hii, then naingiza katika document yangu tayari kwa ajili ya kuiandika. Kwa hiyo naweka mifano ya social media, namna gani zimehusiana. Kwa hiyo zote ni social media, YouTube, Facebook, WhatsApp na Instagram zimehusiana zote kwa jina moja, kwamba zote ni social media. Tunaingia kwenye matrix. Hutumika kuonyesha vitu vinavyokaa kwenye vipimo viwili, mfano rows na column. Kwa hiyo tunaingiza vipi? Tunakwenda kuclick kwenye matrix, tunachagua aina ya matrix tunayohitaji, then tunaingiza. Baadaye tunaanza kwa ajili ya kutype. Kwa mimi natumia mfano wa SWOT analysis. Kwa hiyo hapo nitaandika kimoja kimoja katika kila sehemu yake. Hivyo ndivyo inavyofanya kazi matrix. Na sasa tuhamie kwenye pyramid. Hizi zinaonyesha kipaumbele au mpangilio kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo tunachagua pyramid, tunachagua aina ya pyramid tunayohitaji, tunaiingiza. Then kazi iliyobakia ni kwa ajili ya kuandika. Kwa mfano mimi naandika chakula, kile ndio kipaumbele, usalama, halafu mwisho namalizia upendo. Kwa hiyo hivi ndio vipaumbele vyangu. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya pyramid. Tumalizie na picture SmartArt. Hizi hutumika kuonyesha taarifa pamoja na picha ili ivutie machoni zaidi. Kuingiza, unakwenda una click aina ya SmartArt ambayo unahitaji, then unaingiza. Ukihitaji kuingiza picture, unakwenda kubonyeza kwenye kialama cha picture, Then itafunguka, itakwambia uchague nini ambacho wewe unahitaji kuingiza picha kupitia wapi. Kwa mimi nachagua from the file. Kwa nakwenda kwa ajili ya kuchagua picture, then picha yangu naingiza. Baadaye utaandika picha yako, maelezo yako. Ili kuifanya SmartArt yako ionekane ya kitaalam, nenda kwenye SmartArt Design tab. Hapa unaweza kubadilisha rangi, mitindo wa 3D na hata kuongeza effect ili ipendeze zaidi. Kwa hiyo unafanyaje? Tutabadilisha rangi. Kwa hiyo hapa utachagua rangi ambayo unayoihitaji, au unaweza ukabadilisha 3D style, ukachagua 3D style ambayo wewe unaihitaji, yoyote ile ikapendeza zaidi.